Mpaka vitu vyake vya ndani, mtoto wake akatafute elimu ya hadithi. Leo ametuachia Sahihi Bukhari. Nende kawasome kina Imam Nawawi walikuwa wanaishi vipi. Hata nafasi ya kuoa hakupata nafasi ya kuoa, alikuwa anaishia mkate na maji. Ametuachia leo nini? Vitabu ambavyo havisauliki. Kusoma ilmu kunahitaji sabr wal musabara. Shida unayepata ndiyo kichocheo cha kwako cha kusoma zaidi. Hakuna aliyesoma katika raha, ndugu zangu vijana. Mimi nimesoma mutawasit, nimesoma thanawi, nimesoma jamia, nimeenda kusoma Al-Azhar Sharif Misri, miaka mingi, hata nyinyi hamjazaliwa. Nimeenda mwaka 1984. Sheikh Muhammad hujazaliwa, ndio nimeenda. Hali ya nchi ngumu Tanzania, hakuna mawasiliano ya simu kama tunavyoona sasa hivi, nchi maskini. Nimekaa miaka 8 bila kurudi nyumbani, miaka 8. Nasikia taarifa watu wanakufa, ukiandikiwa barua inakaa wiki 2 ndio inafika. Hamna simu kama sasa hivi, watu wanaongea kwa WhatsApp, wanaongea sijui kwa nini, hakuna mawasiliano. Ukitaka mawasiliano unakwenda sehemu moja inaitwa Centrali, ndio kuna zile simu za kukoroga zile. Halo, halo, salamu alaykum, sikusikii, halo, halo, nyumba yako amefariki, nyumba yako amefariki. Basi simu imekatika, meisha. Barua za kuandika kwa posta zile wiki 2. Milo mnakula mara 2. Maisha ya shida. Wakati wa likizo tunakwenda kufanya kazi. Mimi nimefanya kazi waiter hotelini, kuosha vyombo. Waiter unauza chakula mpaka jioni, unapewa kama $1, unaichukua, nyingine unaweka kwa ajili ya kununulia vitabu, nyingine unaweka kwa ajili ya kununulia nguo za baridi. Hupewi hela, huwezi kutumia hela kutoka Tanzania, haiwezekani. Tumesoma katika mazingira ya shida, mazingira ya dhiki. Leo wewe huko unasoma hapa Al-Haramain, umetokea Dodoma, umetokea Singida, umetokea sijui wapi, hapa tu. Unayo simu sijui au una WhatsApp, unawasiliana, unafanya nini, bado unalalamika shida. Huko kwenu, huko nchi za watu, bado unalalamika shida. Lakini nyinyi kwa vipimo, kwa sisi tulivyosoma, wallahi nyinyi hamna shida. Mnasoma katika raha kabisa. Nimetembelea sasa hivi mabweni yenu mazuri kabisa, lakini shetani anakuambia bweni gani, kitanda gani hichi, chakula gani, kila siku ugali tu. Anakusahaulisha yale malengo uliyokuja nayo. Kwa hiyo bila kuwa na sabr na subira katika kutafuta elimu hauwezi kufanikiwa. Shida, tabu, dhiki ni vitu ambavyo vinakuhamasisha uweze kutafuta elimu. Hili lilikuwa jambo la pili. Jambo la tatu ni al-akhlaq, tabia njema. Talibu ilmu.